Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mzuri tena katika wakati huu wa kipindi hiki cha huduma kuu. Niwakaribishe wote tuweze kufungua kipindi chetu kwa ombi la rohoni. Ninapopiga magoti hapa mbele nikiomba ombi la rohoni, tuwe pamoja katika maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tuweze kufungua kipindi chetu hiki na wimbo wa namba 173. Karibuni tuimbe.
Amina. Tutasoma andiko kutoka kitabu cha Luka 21, Luka 21 mstari wa 31. Nasema, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Bwana, tuko mbele zako muda huu. Tunashukuru kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi, umetulinda tangu tulipoanza vipindi vyetu asubuhi ya leo ya Sabato. Baba yetu, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Muda huu tunajikabidhi mikononi mwako tena, tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi wakati huu tunapoanza kipindi hiki cha huduma kuu. Bwana, tunakuomba wewe ndiye ukawe kiongozi wetu. Neno ambalo tunaenda kujifunza mchana huu ikaweze kutujenga na kutusogeza mahali pako karibu zaidi. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu, amina. Bwana pewe sifa. Basi muda huu tuendelee na somo letu katika muda huu. Tukae kwa utulivu kuruhusu Roho wa Mungu afanye kazi ndani yetu anapotulisha neno la uzima. Somo tunaloenda kujifunza muda huu, somo tunalojifunza linasema dalili za nyakati. Somo linasema dalili za nyakati. Ni somo muhimu sana katika kipindi hiki hasa tunachoishi. Hatupaswi kuishi kama watu ambao hawana ramani. Tunapaswa kuishi kama watu ambao wanaongozwa na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa utaratibu na mambo yake yanaenda kwa utaratibu, na kila jambo ambalo anatarajia au anapanga kulifanya au anapanga kuliruhusu litokee kwa wanadamu, ni sharti huwa anawajulisha watu wake ili waweze kuelewa ni nini kinaendelea katika dunia hii ya giza ya dhambi. Mungu hajawasahau watu wake, anataka watembee pamoja naye. Anapopiga hatua fulani, na wao wapige hiyo hatua, waelewe kwamba dunia sasa imefika mahali fulani na tunaelekea mahali fulani. Kabla Yesu hajaondoka, aliwaelekeza wanafunzi wake pamoja na makutano juu ya dalili za kuja kwake mara ya pili na dalili za mwisho wa dunia hii, akiwaambia, muonapo mambo hayo tambueni kwamba ufalme wa Mungu upo, tambueni ufalme wa Mungu upo karibu. Tunapaswa kujifunza dalili hizi kwa maombi. Bila kujifunza dalili hizi ambazo Yesu alizitaja kama dalili za kuja kwake, tutaziona tu kinadharia, wala hazitakuwa na mguso wowote ndani ya mioyo yetu. Tutaendelea kuziona na bado tusichukue hatua yoyote. Bwana pewe sifa. Unajua kuna mguso wa mambo ya kiroho. Mguso wa Roho wa Mungu ndio ambao huwa unaamsha Moyo wa mtu kufanya matengenezo, yani kuchukua hatua. Ila mguso, ila kusikia tu neno hivi bila mguso, yani neno litamwacha yule mtu yuko vile vile kama alivyokuwa mwanzo kabla ya kulisikia lile neno. Hivyo na sisi tunapaswa kujiuliza, hivi ninaposikia neno la Mungu, ni kwa mguso gani ninalipokea? Ni mguso gani ninaopata? Au nilivyokuja ndivyo ambavyo ninabaki? Ni swali la kujiuliza. Mara zote nimekuwa nikirudia kusema kwamba yani kwa mtu ambaye anatembea vizuri na Mungu, anasoma neno la Mungu kwa maombi, ni rahisi sana kwake kujipima hali yake ya kiroho na kuona kwamba hapa niko pabaya, hapa niko. Maana Mungu katika neno lake, jinsi ambavyo mtu anakolea katika kujifunza neno la Mungu, ndivyo ambavyo anapata zaidi vipimo sahihi vya yeye kujipima mbele za Mungu kwamba hivi mimi mbele za Mungu nikoje? Anajipatia majibu sahihi kwamba mimi kwa sasa pengine ni afadhali, au kwa sasa hapana, hali yangu ni mbaya. Maandiko yanavyoeleza ni kwamba kadiri mtu anavyomsogelea Kristo ndivyo ambavyo anajiona ni mdhambi zaidi. Kadiri anavyomsogelea nani, ndivyo ambavyo anajiona ni mwenye dhambi zaidi. Lakini haina maana ya kwamba anakata tamaa. No, Roho wa Kristo yuko ndani yake. Sasa anamtia moyo na kumuonesha kitu gani cha kufanya ili kuondokana na hali hiyo ya dhambi. Hivyo mtu ambaye yuko karibu zaidi na Kristo, kwake ni rahisi zaidi kutambua madhaifu yake, lakini aliye mbali na Kristo si rahisi kutambua madhaifu yake. Hivyo hata tunapoenda kujifunza hizi dalili za nyakati, kama haupo karibu na Kristo utabaki kuziona zile dalili ni kama matukio tu ya kawaida ambayo yatatokea leo na kesho, leo lipo, kesho halipo, na dunia itaendelea tu kuwa hivi hivi. Yaani matukio hayo yasikuguse kwa mguso wowote, na mwisho wa siku Yesu atakuja, dunia itakoma na utakutwa kama, yani ujio wa Yesu utakukuta kama mwizi, kwa sababu hukujiandaa. Uliyasikia yote lakini hukujiandaa. Mungu ametoa hizo dalili ili kwamba zituongoze katika umakini wetu, tutambue kwamba tuko katika wakati gani. Dalili mojawapo ambayo Yesu aliitaja, dalili mojawapo ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho ni magonjwa. Hebu tusome Luka 21:11. Inasema hivi, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Tauni. Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Tuko pamoja eh? Tauni ni magonjwa ya mlipuko. Hivyo wakati huu wa mwisho yalitabiriwa kutokea na kuongezeka zaidi. Najua kuna wengine huwa wanasema, sasa kama ni vita, mbona vita vilikuwepo tu hata zamani? Iweje leo vita vya leo ndio viwe dalili za mwisho wa dunia wakati vita vimekuwepo toka zamani huko?
Iko hivi, ni vita vimeongezeka sana, magonjwa yameongezeka sana. Katika zama za kale huko hakukuwahi kuwa na magonjwa ya kuikumba dunia nzima, hakukuwepo. Yaani hiyo historia haipo ya kwamba gonjwa linaikumba dunia yote tena kwa wakati mmoja. Sisi ni mashahidi wa gonjwa la uviko 19, gonjwa la corona. Shida iliyopo kwa mwanadamu, shida iliyopo kwetu sisi wanadamu, huwa ni wepesi wa kusahau. Tuko pamoja eh? Ni wepesi wa kufanya nini? Wakati gonjwa lilipokuja, lilipokuwepo duniani, watu walikuwa wanatetemeka, wanajiuliza, hivi tunaelekea wapi? Taarifa za habari zinatangazwa, watu maelfu wanakufa kwa siku, japo na propaganda humo humo, lakini ukweli ni kwamba gonjwa lilikumba watu wengi na lilidhuru watu wengi. Watu walikuwa wanatetemeka wakati gonjwa linaendelea kuisumbua dunia. Wanaogopa, hivi dunia hii inaelekea wapi? Wakamkumbuka Mungu, kumwomba Mungu kwamba Mungu tusaidie. Wakati kipindi hicho Rais Magufuli alikuwepo, aliagiza dunia nzima kuwe na Tanzania nzima kuwe na nini? Aliagiza Tanzania nzima kuwe na maombi ya kuomba ili Mungu atuvushe wakati huo wa janga la corona. Watu walikuwa na hofu kuu, Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu hilo janga limepita, tunasahau tena, tunaona kana kwamba hayo mambo bwana yanakuja tu na kupita, hamna shida. Hayaji bure, yanakuja kutuonya. Ni sawa na alamu. Alamu unaweza ukaweka pengine umepanga kuamka saa 12 asubuhi, ukaweka alamu ya kukukumbusha tangu saa 9. Alamu ya saa 9 ikalia, ukaisikia, ukasema kumbe bado muda mpaka saa 12. Haya, alamu ya saa 11 ya saa 10 na yenyewe ikalia, au ukasema bado masaa mawili, kwa hiyo ni lale lale tu. Haya, alamu ya saa 11 na yenyewe ikafanyaje? Kila moja inafanya kazi yake iliyotumwa. Tuko pamoja eh? Inafanya kazi yake. Alamu ya mwisho ulioweka ni ya saa 11:30. Hiyo sasa ni ya mwisho, kwamba hii hata kama zote nitakuwa sijaamka hizi, hii nitaamka. Bahati mbaya usingizi unakuchukua mzito saa 11 kamili unakuchukua usingizi mzito, maana umekuwa unashtuka shtuka kwa masaa kama mangapi matatu yaliyopita, unakuchukua usingizi mzito saa 11 kamili. Alamu ya saa 11:30 itakapolia uko fofofo, hukumbuki hata, yani husikii chochote. Unakuja kuamka saa 12:30. Umechelewa hujachelewa? Alamu zimelia hazijalia, lakini ulizipuuzia. Zimelia lakini umezipuuzia, uliziona hazina mguso wowote. Hapo ndipo utaanza kusema laiti kama ningeliinuka ile alamu ya saa 11, hivi haya yote yangenipata. Laiti ningeamka hata ile alamu ya saa 10, singekuwa bora zaidi kupoteza haya masaa ya kulala ili niwahi. Iko hivi, gonjwa la corona ni alamu ambayo Mungu amefanyaje? Aliiweka, imeshapita, Inaweza isijirudie tena, itakuja alamu nyingine, itapita. Tukiendelea kulala, hatujui, mbaya zaidi hatujui ni alamu gani itakuwa ya mwisho. Kuna alamu itakuja tuipuuzie na yenyewe, kumbe sasa ndo ya mwisho na tukawa tumechelewa. Bwana pewe sifa. Magonjwa yameendelea kuwa mengi duniani, si kwa wanadamu tu, kwa mimea, kwa wanyama. Magonjwa ni mengi kiasi kwamba hata yule ambaye hajui mambo ya afya, yani mambo ya afya si kipaumbele kwake, wala mambo ya kiafya hayachukulii kama yana uhusiano na kiroho, anafikiria kwamba hivi dunia hii inaelekea wapi? Mboga mboga haziwezi kukomaa, haziwezi kuiva bila kupigwa madawa. Mazao hayawezi kukomaa bila kupigwa madawa, kwa sababu magonjwa yamekuwa mengi. Wanyama na wao wamekuwa kama binadamu, wanachoma chanjo, masindano ya madawa ili waweze kuishi. Pasipo hivyo ni vifo, vifo, vifo kwa sababu ya magonjwa. Hiyo ni alamu inatuambia kwamba Yesu yupo karibu kuja. Katika kitabu cha Counsels on Earth ukurasa wa 460 anasema hivi: wakati akitokea kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu anayeweza kuponya maradhi yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji yenye idadi kubwa ya watu itapunguzwa na kuharibiwa na kufanywa ukiwa. Bwana pewe sifa. Anayeleta haya magonjwa ni adui shetani. Mungu ameruhusu iwe hivyo ili kuwaonya watu wake waliopo wapi? Na wakati huo Mungu amewapatia watu wake kanuni za nini? Za afya. Amewapatia kanuni za afya ili kwamba magonjwa hayo yanapokuja waweze kuwa nini? Salama. Amewapatia kanuni za afya. Kwa mfano, magonjwa ya mlipuko mara nyingi huwa yanasababishwa na virus na virusi. Kisayansi, kinga ya mwili, wanapewa sifa, kinga ya nini iko vizuri zaidi katika kukabiliana na magonjwa ya virusi kuliko magonjwa mengine ya kama bakteria, fangasi. Kwa nini kinga ya mwili iko vizuri katika kukabiliana zaidi na virusi? Kwa sababu ikishinda tu, yani wakati virusi vimeingia ndani ya mwili, kinga ya mwili ikishinda, basi hilo gonjwa ndo limeshindwa milele, haliwezi kuja kumdhuru tena huyo mtu. Maana ndani ya mwili huwa kumbukumbu inatunzwa ya vile ambavyo, ya namna ambavyo kirusi kinafanya kazi. Hivyo sasa Mungu amewapatia watu wake kanuni za afya za kutumia hasa vyakula vya asili ambavyo vitawajengea kinga ya mwili iliyo imara zaidi. Kinga ya mwili ikiwa imara zaidi, maana yake itapambana na magonjwa haya ya mlipuko na itashinda. Bwana pewe sifa. Unajua Mungu ametupa akili, lazima tuzitumie. Alikuwa na uwezo tu wa kuwashindia hao wanadamu, kuwalinda watu wake pasipo hata kuzingatia kanuni za afya, angewalinda nayo magonjwa, lakini anawaonesha tabia njema na wajibu wao wa kujilinda na kuthamini miili ambayo amewapatia. Lakini pia magonjwa haya ya mlipuko Kwenda kwa kasi zaidi katika miji mikubwa yenye watu wengi. Bado hapo hapo Mungu amewaambia watu wake watoke katika miji hiyo. Wakitoka katika miji hiyo wataathirika na hayo magonjwa. Sisi sote ni mashahidi hapa. Gonjwa la corona liliathiri watu wa vijijini. Walikuwa wanayasikia tu hayo mambo kwamba huko mijini huko mambo sio mambo, watu wanahangaika wanakufa na gonjwa la corona. Lakini huko vijijini wala wanaendelea tu na kazi zao, wanasalimiana kwa kushikana mikono, wanakumbatiana, yani hawana habari. Hivyo Mungu amewapatia. Ndio maana tunasema Mungu hajawaacha watu wake, amewapatia kila namna, pamoja na kwamba anaruhusu magonjwa haya shetani ayalete, yatawapata wale ambao hawasikii onyo lake, lakini wale wanaosikia onyo lake, watapona. Wanatunza afya zao kwa kutumia vyakula ambavyo Mungu ameshauri, lakini pia wanaondoka katika miji ili hayo magonjwa ya milipuko yasije yakawapata. Anayepuuzia hayo maonyo anakaza shingo kubaki katika miji mikubwa. Wakati atakapokuja hayatakuacha salama, maana Mungu alikuonya, alikuambia njia ya kuepuka haya, fanya namna hii. Ukipona bado uko kwenye miji mikubwa, usiseme kwamba kumbe mimi mtu wa Mungu, hata nikibaki kwenye miji mikubwa magonjwa yakija hayatanipata. Hiyo inaitwa presumption. Kuna kitu kinaitwa presumption, yaani kujiamini katika upotevu. Yaani unajiamini kwamba amekuambia Mungu kuna hatari hapa, lakini unajiamini kupakanyaga kwamba ataniponya. Kama lile jaribu la shetani kwa Yesu alipomwambia jitupe chini, maana imeandikwa Mungu atakuagizia nini? Waje wakudake, usijikwae katika nini? Mguu wako usijikwae katika jiwe. Ina maana Yesu pale angekubali kujirusha, yaani anajiamini kwamba Mungu atafanyaje? Ataagizia malaika wamuokoe. Pale angekuwa na imani bandia. Hapo ndio kitu ambacho kinaitwa presumption kingetokea kwake, kwamba anajiamini katika mazingira ambayo tayari Mungu ameshakuonya, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana apewe sifa. Kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu kutokuzingatia kanuni za afya halafu unadai muda huo huo akuponye, ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Kukaa katika miji mikubwa wakati huo huo ukidai akuponye na madhara yote ya kukaa katika miji mikubwa, ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Yeye anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Hakuna kitu ambacho hajatuambia. Bwana apewe sifa. Magonjwa ni kengele ya kutuamsha. Kama nilivyotangulia kusema, pasipo kujifunza hizi dalili kwa maombi, tutaziona ni dalili tu za kawaida, hazitatugusa kwa namna yoyote ndani ya mioyo yetu. Dalili nyingine ni vita na matetesi ya vita. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 6 na wa 7.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Asante. Anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya nini? Ya vita. Mwingine anasema Wale ambao wanapenda kukanusha tu kila kitu kwamba vita vilikuwepo tangu nini? Joshua si alipigana vita? Vita tena vingi. Je, hivyo vita vilikuwa dalili ya kuja kwa Yesu? Swala ni kwamba vita vitakuwa vingi na ambavyo vitaiunganisha dunia. Leo hii kukiwa na vita mahali fulani, haiwezi kuhusisha tu nchi moja ama zile nchi mbili zinazopigana. Kila nchi itahusisha washirika wake, kila upande utahusisha washirika wake, na hiyo vita hiyo itakuwa ni pana zaidi kuliko kawaida. Vita tunazisikia hatuzisikii? Vita ni vingi sana katika wakati huu tunaoishi leo hii. Ukitaka uorodheshe, kuna vile ambavyo vinatajwa katika vyombo vya habari, lakini vingine havitajwi kwenye vyombo vya habari, lakini vinafanya nini? Vinaendelea. Vita vya Ukraine na Urusi vimekuwepo, vimedumu sasa kwa miaka mingapi? Tangu mwaka 2022 nafikiri. 22 mwezi kama wa pili, sio wa tatu. Leo miaka mitatu vita vinapiganwa. Hivi wakazi wa nchi zile ambao wako maeneo ya vita vinavyopiganwa, hali zao za kiakili wanafikira gani katika maisha yao? Yaani wanafikiria kwamba sisi Mungu sijui ametuacha. Yaani wana uchungu kiasi kwamba dalili za wakati wa mwisho ndio wanazipitia kwa ujuzi. Muda mwingine ukiwa kwenye amani, kuna usingizi mzito unaupata, hasa wa kiroho. Ndio maana shetani huwa anajaribu kutufariji kwamba kuna amani tu, kuna amani, endelea kulala, kuna amani, hakuna shida, ili uangamivu ukukute. Wale ambao wanapitia katika vita hivyo wanapitia dalili hizi kwa ujuzi zaidi. Kuna vita vya Palestina na Israeli, navyo vimedumu kwa muda mrefu, vinaisha vinaanza, vinaisha vinaanza, watu maelfu wanakufa, watu maelfu wanakufa kwa vita hivyo. Dalili hizo ni kengele zinatuambia Yesu yu karibu kuja. Kuna vita M23 pale Kongo tu, wameua watu wengi sana kwenye kipindi fulani. Migogoro ya kisiasa duniani ni mingi kiasi kwamba utasema hii dunia inaelekea wapi? Tunaenda kushuhudia mgogoro katika dunia ambao haujawahi kuwepo, haujawahi kuwepo tangu dunia iumbwe. Na wale watakaosimama pekee ni wale wanaosikiliza maonyo ya Mungu. Hao pekee ndio watakaosimama. Tawala za kisiasa kila mahali sasa hivi zinaonekana hazina nguvu, haziwezi kutawala watu tena. Tunaenda katika mgogoro wa dunia ambao haujawahi kushuhudiwa. Ni wale tu wanaotii maonyo ya Mungu ndio watakaoweza kusimama. Tunaishi katika wakati wa mwisho sana ambao hatupaswi kupoteza wakati. Katika kitabu cha Our High Calling ukurasa wa 346 anasema pambano kuu linakaribia mwisho wake. Kila ripoti ya janga katika nchi au katika bahari ni ushuhuda katika ukweli kwamba mwisho wa mambo yote u karibu. Bwana apewe sifa. Mwisho wa mambo yote huu nini? U karibu. Bwana tusaidie sana. Dalili hizi zikatuguse na kutuamsha. Tuko pamoja wadogo zangu? Yesu anapokuja haji kwa ajili ya wakubwa tu. Tuko pamoja eh? Yesu akiwa mtoto, wewe una miaka mingapi? 12. Yesu akiwa na miaka 12 alikuwa akienda hekaluni anaanza kufundisha wazee. Mpaka wanajiuliza, hivi huyu mtoto amejifunza wapi? Hivyo usijione mtoto mdogo kiasi kwamba mambo ya imani unamwachia baba ama unamwachia mama. Wewe kwanza unajua kusoma sasa hivi, hivyo Mungu anakupatia talanta za kujikuza, za kukua kiroho. Yesu anapokuja haji kwa ajili ya wakubwa tu, anakuja kwa ajili ya wadogo pia, anakuja kuwaokoa. Maandiko yanaeleza wapo watoto vijana wataokolewa, wazazi wao wakifanya nini? Wakiangamia. Hivyo usiseme kwamba mimi namwachia baba au mama hayo mambo ya imani, yeye ndo ataamua, ataniamlia. Hapana. Yesu ni mfano wa watoto na vijana. Ujana wake ulikuwaje? Je, wakati ameanza kujitambua alikubali kuendeshwa na wazazi hata katika mambo ambayo sio? Hapana, hakukubali. Siku moja akiwa hekaluni, wamemwacha hekaluni, wakamfuata, wakatuma mtu akamwambia, mwambie baba na mama yako wanakutafuta huko nje. Lakini yule mtu alivyojibiwa, utaona kwamba Yesu alikuwa anajitegemea kiakili kwa wakati huo. Akawaambia, baba, mama na ndugu zangu ni wale wanaolisikiliza neno la nani? La Mungu. Hivyo alikuwa tayari hata kukosana, kuingia mgogoro na wazazi wake kwa sababu ya kumtii nani? Leo hii tunaogopa, nasema sasa baba mama watanionaje nikiamua hivi? Swali, mama yako na baba yako na Mungu, wapi kuna uzito? Kinachotufanya tuchague wazazi ni mahitaji ya kimwili ambayo hatujui nayo ni Mungu anayetoa, sio wazazi. Mwingine anasema sasa nitasomeshwa na nani? Nitasomeshwa na nani? Anayesomesha mtu ni Mungu, sio nani? Sio baba wala mama. Anayesomesha mtu ni nani? Wazazi ni vyombo vinavyotumika tu kukusapoti wewe, ila Mungu ndio kila kitu. Bwana apewe sifa. Yesu yu karibu mlangoni. Tumalizie na dalili moja hapa katika mlolongo wa dalili nyingi ambazo zimetajwa. Manabii na makristo wa uongo. Mathayo 24:24 tusome. Mathayo 24 mstari wa 24.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa nini? Nao watadanganya hata kama yamkini walio.
Mara nyingi fungu hili tunapolisoma huwa tunaelekeza zaidi mawazo kwa manabii wale wanaojiita manabii kabisa, kwamba nabii fulani ametokea nabii fulani anaombea watu, anatabiria watu. Tunaelekeza mawazo kwa manabii wale wanaojitangaza wao wenyewe kama nani? Manabii. Lakini kuna manabii ambao wamesahaulika, nao ni manabii wa uongo. Hivi mnajua kwamba hata kanisa la Mungu duniani naye ni nabii? Nabii sio lazima awe mtu huyu. Hata kikundi cha watu kinachofanya kazi kwa ajili ya utume fulani na chenyewe kinafanya kazi ya utume wa kinabii. Maana hicho ndicho kinatangaza unabii kwa watu kwamba Mungu anasema mambo fulani yanakuja wakati wa mbele. Kwa hiyo kinafanya kazi ya utume wa kinini? Wa kinabii, kuambia watu unabii unasema nini kuhusu dunia hii. Hivyo hata vikundi vya kidini na vyenyewe vinasimama kama manani? Manabii. Vikundi hivyo vya kinabii, vikundi hivyo vya kidini ambavyo havikutumwa na Mungu, vina chachu ya mafundisho ya uongo ndani yake, na vyenyewe vinasimama katika upande wa manabii wa uongo. Duniani Mungu ana wakala huyu tu ambaye ni kanisa lake. Ana nabii huyu tu ambaye ni kanisa lake. Nje na nabii huyo utakutana na unabii wa uongo. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema shetani anaweza akajibadilisha akawa malaika wa nini? Wa nuru. Akijibadilisha akawa kama malaika wa nuru, si atadanganya wengi? Watasema hapa kuna nini? Kuna nuru. Si amejifanya kuwa malaika wa nuru? Maana yake watasema hii ndiyo nuru ambayo Mungu ametuangazia, kumbe ni shetani. Ndivyo ambavyo vikundi vingi hata katika kipindi hiki tunachoishi, sio tu vikundi vya makanisa haya ya Jumapili, no. Hata kwa Waadventista wa Sabato leo kuna vikundi vingi vya Waadventista wa Sabato wanaojiita wana matengenezo, vingi, na vyote havina umoja, havikubaliani katika mambo yote, kila kikundi kinajitegemea. Hivyo vyote vinafanya kazi ya nabii, aidha wa uongo ama wa nini. Waadventista wa Sabato na wengi wa watu, kwa sababu Mungu anawafunulia, anawaongoza watu kuwasikiliza zaidi Waadventista wa Sabato, kwa sababu hao ndio wamefunuliwa nuru kuu. Sasa mtu katika kutafuta ukweli akitambua kwamba Waadventista wa Sabato ndio wana ukweli, anaenda na kutana na kikundi fulani ambacho ni cha Kiadventista, lakini kinafanya kazi ya nabii wa nini? Wa uongo. Mtu anasema amina, Mungu amenileta katika nuru ya Kiadventista ambayo anataka tutembee nayo kwa wakati huu. Kumbe amekutana na malaika wa giza ambaye amejibadilisha tu kuwa kama malaika wa nini? Wa nuru. Tayari huyo mtu anakuwa amepotea. Pasipo neema ya Mungu ya kumuokoa, huyo atakuwa amepotea. Leo hii kuna Makristo wengi. Mlipata habari za Kenya pale alitokea mtu anaitwa Yesu. Alikuwa anasema yeye ndio Yesu na ameoa, ana mke na watoto. Anasema yeye ni nani? Huyo huyo ndiye aliyekuja kipindi kile, ndo huyu huyu anasema ndio mimi. Anajiita Yesu Kristo.
Lakini kama nilivyosema pia manabii ni wengi, wale wa kujiita kama nabii, lakini vikundi vya makanisa mengi vimekuwepo duniani. Lakini iko hivi, Mungu analo kundi lake lililo na umoja kamili ambalo Mungu analitumia katika kuiangaza dunia yote. Pamoja na kwamba kuna makanisa mengi, vikundi vingi vya kidini leo duniani ambavyo vyote hivyo vinafanya kazi ya nabii, maana vyote vinajidai kuionya dunia. Kazi ya nabii ni kuonya dunia na kuonesha njia inayopaswa, vyote vikifanya kazi ya nabii. Lakini anasema maandiko anasema vikundi vingi vyote katika hivyo vinaunda nini? Babeli. Hivi unajua kwamba Waprotestanti kwa nini waliitwa Babeli? Kwa nini madhehebu ya Kiprotestanti yaliitwa Babeli? Sababu ya kwanza, yalikataa nuru ya ujumbe wa marejeo. Tuko pamoja eh? Yalikataa nuru ya ujumbe wa marejeo ya Kristo. Lakini sababu ya pili, yaliridhika kurudi katika hali yake ya mgawanyiko. Yaani hawana huu umoja wa aina hii, yakaridhika kuwa katika hali ya mgawanyiko. Walutherani wanarudi katika dhehebu lao, Wabaptisti wanarudi katika dhehebu lao, Wamethodisti wanarudi katika dhehebu lao, wote wanabaki kujiita Waprotestanti, lakini katika hali ya kugawanyika. Hawakubaliani katika imani hii, hawakubaliani katika mafundisho mamoja, wanatengeneza Babeli. Maana Babeli maana yake ni machafuko. Maandiko yanasema Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa nini jamani? Hawezi kutumia wajumbe ambao wamegawanyika gawanyika, wamegawanyika gawanyika vikundi vikundi ambavyo havina umoja, na bado mafundisho yao hayako katika umoja, na bado vikundi hivyo havitumie kama mjumbe wake. Hakuna kitu kama hicho. Jeshi jamani, jeshi tunalijua eh? Na pamoja na kwamba hujawahi kupita jeshi, lakini kanuni za jeshi zinaeleweka. Ni kwamba kuna kuwepo na kombania tofauti tofauti. Tuko pamoja eh? Kombania tofauti tofauti, vikosi tofauti tofauti, lakini vinapokea amri hii. Sio kila kikosi kujiendesha kinavyotaka. Kuna amiri jeshi mkuu ambaye sasa anaviendesha vikosi vile. Ina maana vinaogana, yani vinatenda kazi kwa muunganiko mmoja. Kikosi kimoja kikionekana kama kina hakifuati sauti ya amiri jeshi mkuu, hicho kinaonekana kimeasi. Ndivyo ilivyo kwa kanisa la Mungu, lazima liwe na umoja kamili. Babeli ya Waprotestanti leo hii inatengenezwa Babeli ya wale ambao wanadai wanayo nuru, Waadventista wa Sabato. Kuna vikundi vingi sana vya Waadventista wa Sabato leo wanaojidai kuwa wana matengenezo. Wale wana matengenezo, kila kikundi kinajidai kutengeneza njia ya Bwana, ila ukiwakutanisha na kikundi kingine cha wana matengenezo hawakubaliani. Wanaweza kukubaliana katika pointi kadhaa, lakini pointi zingine hawakubaliani. Ina maana hao tayari ni vikosi viwili au vitatu, vyote vikidai vinamtumikia amiri jeshi mkuu huyu ambaye ni Yesu Kristo. Je, Yesu atavitumia vikosi vile vyote? Hiyo ndiyo maana ya kwamba Yesu ana kikosi hiki tu duniani kilichounganika. Ina maana vikundi vyote hivi vya Kiadventista wana matengenezo ambavyo havikubaliani, vinajitegemea kila kikundi na havikubaliani, vimeridhika katika hali hiyo, vinaunda Babeli sawa na Waprotestanti waliounda Babeli kwa kuridhika kukaa katika hali ya kutofautiana.
Wasiunde umoja huu mmoja. Bwana tusaidie sana tunapoishi katika wakati huu. Ndio maana Yesu alisema watapotezwa hata yamkini walio wateule. Maana pasipo uongozi wa Roho wa Mungu, Shetani akiwa kama malaika wa nuru, utamwamini tu. Yesu akiwa kule jangwani, wakati shetani anakuja kumjaribu, alikuja kama malaika mwenye nguvu, yani alitaka amrubuni Yesu. Alikuja kama malaika mwenye nguvu, mwenye utukufu mkuu, yani kiasi kwamba Yesu angelegeza kamba tu kidogo, angesalenda mbele za shetani. Hata sisi leo maandiko yanasema kuna udanganyifu utakuja, kuna watu watakuja kama watumishi wa Mungu, watakuja wenye ushujaa mkuu kama jeshi ambalo linataka kuteka mji. Yamkini watadanganywa hata walio nini? Wateule. Lakini neno la Mungu ndio kinga yetu. Neno la Mungu ndio nini jamani? Ndio kinga yetu. Tunaposhuhudia mawimbi kubwa la mafundisho ya uongo, wimbi kubwa la mambo mbalimbali la Makristo na manabii wa uongo, tutambue kwamba Yesu yu mlangoni. Bwana apewe sifa. Tutambue kwamba Yesu yuko wapi? Tusipoamka, alamu zitalia zote, na kabla ya alamu ya mwisho tutashikwa na usingizi mzito sana. Halafu tukija kuamka tukiwa tumechelewa. Bwana tusaidie sana tukaweze kujiandaa. Yesu anapokuja mara ya pili atukute tuseme, huyu ndiye tuliyemngojea, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngojea aje atuokoe. Tusije tukasema mbona amewahi hivi, bali tuseme huyu ndiye tuliyefanya nini, tuliyemngojea. Bwana bariki somo hili kwa jina la Yesu, amina.
Anatusihi, atuita kwa upole, usikawie rafiki,